Mimi nilibambikwa kodi ya faini ya shilingi milioni 3. Huyu afisa alokuwa amenikadiria aliniomba nimpe rushwa shilingi 200,000. Mimi nilikataa kumpa rushwa, lakini matokeo yake alinibambika kodi faini ya shilingi milioni 3. Sasa ukitaka ushahidi, nenda kwenye tini yangu. Hii faini ya milioni 3 imekujaje? Je, nilikamatwa na mzigo gani? Nimepigwa faini ya milioni 3 kwa kosa lipi? Bwana, unataka ushahidi, naomba uingie kwenye tini yangu, na ikiwezekana kamishna, naomba kabisa kabla hujaondoka hapa Tabora uhakikishe hili deni la milioni 3 nilobambikwa mimi lile limefutwa, kwa sababu ni deni bambikizi, kwa sababu sikutoa rushwa.
Leo maafisa wa TRA unakuta wamejibanza kwenye gari kama paka wanaovizia panya, anakuwinda ujisahau kuandika risiti tu, mnaanzia hapo, na anakuambia nipe milioni 5 ndio faini yake bwana. Kamishna wa TRA, nikuulize hata kama ni wewe, kwenye kutoa milioni 3 na kutoa milioni 1 utatoa iko hapa? Lazima utoe milioni 1. Haya, umetoa milioni 1, umenihonga mimi nakusamehe. Mimi nimetoa risiti ya milioni 1 ulionipa, nimelipa kodi. Mwenye hasara ni nani? Kwa hiyo mheshimiwa, una dhamana kubwa kwenye jambo hili. Simama imara kwa dhamana uliyopewa na Mheshimiwa Rais. Na hawa watumishi wa serikali ndiye wapinzani ndani ya serikali, kwa sababu serikali inatukanwa kwa ajili yao. Kwa nini tutengeneze upinzani na mtu aliyepewa dhamana? Unapoingia kwenye ajira, una mkataba unaousaini. Kama unaona mshahara mdogo nao ulipo, acha, kuliko kuja kusumbua na kutukanisha taifa.
Mwaka huu ulioisha ndo mimi nilikuwa mwisho wa kuandika na barua ya kuacha biashara. Sasa hizi nauza zangu ugoro.
Watumishi wetu tunawalipa mshahara, tena hatuwalipi hela nyingi, lakini zinawatosha, na nyie ndio ambao mnalipa. Hawatakiwi kupokea rushwa, na wala nyie msi entertain kuwapa rushwa, kwa sababu nyie mlivyozungumza hapa ni kama vile mnawapa kwa sababu hamna. Fine, one, tutaondoa urasimu, maana huenda urasimu ndio unawafanya mtoe rushwa. Tunakwenda kuondoa urasimu. Yes. Urasimu ni pamoja na kutumia mifumo ili kodi iwe predictable, ujue unatakiwa kulipa kodi kiasi gani. Hata ukienda asikubabaishe sana, maana mfumo wa kodi mzuri ni ule ambao ni certainty of tax system, kwamba unajua unapaswa ulipe kiasi gani kwa wakati gani na kwa namna gani. Ndicho ambacho Mheshimiwa Rais anataka tukifanye, na ndio tunaendelea kukifanya. Sasa wakati tunaenda, kama kuna mtu anakudai rushwa, we mrekodi tu. Ikitokea mmoja shetani amempitia, ataenda na shetani. Yes. Kwa sababu yeye leo hapa mlivyokuwa mnazungumza haya, mnafikiri mimi nimefurahi? Ni feedback, yes. We get feedback. Lakini hatuwezi kupambana usiku na mchana tujenge taasisi nzuri, alafu kuna wachache ambao wanatarnish image ya taasisi. Na nataka niwaahidi mengi, tutachukua hatua bila kuwaonea watumishi, kwa sababu kila mtu ana haki. Nyie baadhi yenu mmeonewa, mmelalamika sana, hata watumishi nao hatupaswi kuwaonea. Tutachukua hatua kwa mujibu wa taratibu, lakini kuhakikisha tunakuwa na chombo ambacho ni imara na kinatumika kwa maslahi ya wengi, mkiwemo nyie.